Angependa wakati anapita na kagua mabanda, nimemuona anapenda mpe kila mtu mkono kwa utamaduni wetu. Amewapa baadhi ya wachache ili onekane wote tumempokea, ametupa mikono. Tunyoshe mikono kwa kumsalimia, tunyoshe mikono wana Njombe kwa kumsalimia, kwa kumpungia Dr. Mpango oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, sisi wana Njombe tangu ulipoingia juzi tumekupokea kwa furaha na tumefurahi. Wewe ni mwenzetu, ulipokuja miezi kadhaa uliongea na sisi, lakini ulisema utarudi tena. Tumekuona, tunakushukuru sana. Hapa ilikuwa tuwe na wawakilishi wa bunge wote 8, tuko 8 katika mkoa huu. Wabunge wa majimbo 6, wabunge wa viti maalum 2, na mmoja tunawashukuru mmetupa amekuwa waziri. Tunashukuru sana sana kwa dhati kabisa kabisa. Ilikuwa tushiriki naye, yuko kwenye majukumu mliomtuma. Lakini baadhi ya wabunge, nianze na mbunge wa Lupembe, mheshimiwa, anauguliwa na baba mzazi. Nilitoa taarifa tangu juzi, ilikuwa tuwe naye hapa, lakini ana baba yake mzazi anauguza huko. Lakini wabunge wengine, hebu msimame, ninyi ndio mnayetekeleza ilani jamani. Hawa ndio wabunge wa mkoa wa Njombe, wameungana na wewe, wako hapa. Lakini mheshimiwa Makamu wa Rais, haijapata kutokea leo, safari ya leo ina baraka zake. Philip Mpango ameongozana na mama aje naye kutusalimia. Pigia makofi mama, mama yetu Dr. Philip Mpango yuko hapa. Hawa ndio wana Njombe mama, na wanakupenda kwa dhati kabisa kabisa. Lakini mimi niseme mambo machache ya ujumla katika chama mkoa wetu wa Njombe. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Chama cha Mapinduzi kilipitia kukagua miradi mbalimbali katika mkoa wetu. Tulianza tangu tarehe 25 tukamaliza tarehe 6 na tarehe 11 tukafanya majumuisho hapa mkoani Njombe. Napo tulipita kwenye jimbo hili. Yako mambo ambayo yamefanyika mengi mengi sana ya kimaendeleo ambayo mmetupatia wewe na rais wetu. Mmetupa hela nyingi za barabara, za afya, za elimu, za maji. Nyeva. Yaani hata kusema lazima usimame imara, maana ametupatia mabii na mabii na mabii na matii. Hela za maendeleo mlizotupa mheshimiwa. Sasa leo niseme machache maana mengi yamefanikiwa. Leo nina maombi kwa umoja wetu kama wabunge wa Njombe. Na mengine tumekuambia ulipofika. Umetoa maelekezo. Sasa yanakwenda kufanyika. Mimi na matatu yanayotaka kulingana. La kwanza, wanasema unapomuona jumbe sema hapo hapo. La kwanza, ulipokagua maparachichi ya mkoa wa Njombe katika viwanda, na wananchi hawa wanalima sana maparachichi. Sasa mmetununulia ndege ya kusafirisha mizigo, lakini uwanja wa ndege Njombe tusaidie baba. Uwanja wa ndege Njombe. Au mnasemaje jamani? Mnasemaje? Umesikia mwenyewe. La pili, barabara za kuunganisha sasa mkoa na mkoa. Barabara ya kutoka Njombe kwenda Makete haitoboi kwenda kule wapi? Mbeya. Leo baba uko hapa na mawaziri wako wako hapa, watamke neno wananchi wa Njombe wapone.
Barabara ya pili ni ya kutoka Kibena kwenda Lupembe kwenda Madeke. Utamke neno hapa, wananchi wapone. Barabara ya tatu ni ya kutoka Njombe Itoni Manda kuunganisha na Songea, wananchi useme hapa, wananchi wa Njombe tupone. Barabara ya mwisho ni ya kutoka Ramadhani kwenda Iyai Mdandu kutokezea Mbeya, na yenyewe tupone, iko kwenye ilani. Mheshimiwa, mengi yamefanyika, ila haya tunangoja wewe useme ili tupone. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tulipofanya ziara kule Ludewa, wanaomba Mheshimiwa, maana kule katika mkoa wetu Liganga na Mchuchuma ametuwezesha kutupa hela za kulipa wale fidia zilizokwama kwa miula mingi. Safari ya awamu ya sita imewezekana. Sasa wanaomba Liganga na Mchuchuma iko kule. Mheshimiwa Makamu wa Rais, utakaporudi tena Waludewa wanaomba tukupeleke Ludewa, kule Ludewa ufike na kukaone Liganga na Mchuchuma. Lakini la mwisho, ngoja nishuke. Hili tulipofanya ziara walitamka wenyewe, sasa usikie wenyewe. Waliniambia tukamwambie rais. Sasa usikie hapa hapa, nianze hapa. Mlisema tukamwambie rais mingapi? Mingapi mlisema nikamwambie rais? Yuko pale amesikia. Jamani, rais tukamwambie mingapi? Rais tukamwambie mingapi? Mingapi? Jamani, tumwambie rais mingapi? Rais mingapi? Huko rais tumwambie mingapi tena? Mingapi? Ah, bado na nguvu. Mheshimiwa, umesikia mwenyewe. Hizi ndio zilikuwa salamu kila tulikopita. Ukamwambia rais wetu mitano. Haya, la mwisho, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Njombe tumepata msiba mkubwa. Wewe ndio utakayesema. Msaidizi wa baba askofu wa KKKT amefariki, alipata ajali. Kwa hiyo baba askofu yuko pale nyumbani, ana msiba, tutazika Jumatatu. Kwa hiyo nikuombe, utakapokuja hapo utakuwa na neno la kusema juu ya msiba huu. Ndugu zangu, nawashukuru kwa kunisikiliza, asante sana. Na wewe MC wa Mbeya wa nyanda za nini juu kusini, tunakupongeza sana kwa dhati kutoka kwenye sakafu yangu. Mungu akubariki. CCM oye! Sisi waliotukusanya hapa.